Siku moja mara baada ya kuanza kwa zoezi la sensa ya watu na makazi, wakazi wa manispaa ya Songea wamelipokea kwa mikono miwili zoezi hilo. Wakizungumza na Toka Zamani TV kwa nyakati tofauti, baadhi ya wakazi wa manispaa ya Songea wamepongeza serikali kwa kufanya zoezi hilo kwa kuwa lina faida kubwa, huku wakiongeza kuwa uelewa ni mkubwa kwa wananchi na wanatoa ushirikiano wa kutosha wakati wa zoezi hilo.
Naitwa Awes Komba, ni mkazi wa Ruvuma. Hii sensa nimeipokea vizuri, ni jambo la msingi kuhesabiwa, maana maendeleo yoyote yanakuja kwa idadi ya watu sehemu maalum. Kwa hiyo mimi naomba watu wote tukubali kuhesabiwa, kila mmoja ni maendeleo ya Songea na nchi yetu kwa ujumla.
Jina naitwa Salum Samaki. Hii issue ya sensa, jambo hili ni jema sana na ni zuri kwa taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo mimi kama Mtanzania napenda sana nihesabiwe, niingie kwenye hesabu ya kwenye sensa ili kwa manufaa ya taifa langu, kwa maendeleo ya nchi yangu. Kwa hiyo ni jambo ambalo nilikuwa nategemea lingepatikana kwa haraka sana, kwamba sisi kila mmoja apate fursa ya kuhesabiwa. Na niwaambie wananchi wenzangu wanapofika makalani kuja kupata hesabu ya kwenye kaya yako, tutoe ushirikiano kwa maana jambo lenyewe ni la kitaifa na lina faida kubwa sana kwa nchi yetu. Kwa hiyo niendelee tu kutoa rai kwa serikali yangu kwamba waone namna gani jambo hili liende kwa uharaka ili kuweza kufidia siku 7 zisije zikazidi.
Kwa majina naitwa Bwana Mohamed Suleiman Kudeka, ni Mtanzania, mwananchi wa kawaida sana. Tanzania ipo kwenye harakati za kuboresha, za kufanya sensa kwa wananchi wake, wananchi kuhesabiwa. Wananchi wamelipokea zoezi hili kwa kina sana, wamelipokea. Nafikiri hata makarani wa sensa hawapati shida yoyote kwa hoja Tanzania juu ya swala la sensa. Lakini sensa hii maanake serikali inataka kujua takwimu wananchi wake ili wawapatie maendeleo kulingana na idadi ya watu. Katika ustawi wa jamii kwa taifa letu, tunahitaji Tanzania kupitia sensa hii sasa ikaibue upatikanaji wa katiba mpya ya Tanzania. Katiba tulionayo kwa siku za mbele nayo imefika sehemu imeshachoka, kama tunavyotaka kuhesabiwa hivi tupate katiba nyingine.
Katika hatua nyingine, wakazi hao wamewaomba Watanzania wengine kufahamu kuwa zoezi la sensa ni la wiki nzima, hivyo Watanzania wanapaswa kuendelea kutoa ushirikiano kwa makalani wa sensa kwa kipindi chote cha zoezi hilo.
Kwa jina naitwa Mohamed Esi Atum. Kwa mimi natambua umuhimu wa kuhesabiwa kwa sababu tunaisaidia serikali nao kupata takwimu watu wangapi au nchi yao inamiliki watu wangapi. Kwa hiyo kwa wale ambao kama sisi wengine ambao tunafanya biashara ndogo ndogo, unakuta tayari tunapata changamoto ya muda mwingi ambao tunakuwa nyumbani bila kwenda kufanya kutafuta mariziki. Sasa inaweza kutokea jambo ambalo kwamba mtu akaondoka akaenda kufanya shughuli zake, alafu emeji ikaonekana kwamba kama watu wamekimbia katika maeneo yao husika ambayo kuweza kwenda kuhesabiwa. Kwa hiyo tunaomba hata tangazo pia linaweza kurudia kwamba jamani, wananchi tuendelee kuvumiliana kutokana na swala la sensa, maanake kwamba tayari tunajua kwamba tutahesabiwa.
Naitwa Hamisi Yusuf Mtimba, ni mkazi wa manispaa ya Songea, kata ya Msamala. Kwa hiyo kupitia zoezi la sensa siku ya jana, kama tulivyohamasishwa na serikali, tumehamasishwa, tumehesabiwa baadhi ya watu, ila mimi binafsi sijahesabiwa, lakini nategemea wakati wote watakapofika wanihesabu. Msingi wa kuhesabiwa ni mkubwa sana na maslahi yake ni mapana sana kwa taifa, lakini kwa wananchi kwa ujumla, sababu serikali ina lengo la kupata takwimu kwa watu wote, ili hata wanapopanga bajeti za kufikia kuletea maendeleo, kila wanajua kwamba tuko idadi fulani.
Hii ni Toka Zamani TV, mimi ni Shekhani Mzaina. Asante kwa kutuchagua. Kama wewe ndo mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe unapata notification za habari mpya.